Kwanza nitoe pole kwa familia, mjomba wa ndugu Karume, ni wape pole kwa changamoto hii ambayo wanayo. Lakini dokta, mi binafsi ufikishe salamu zangu kwa mkurugenzi mkuu Dr. Janabi kwa hatua ambazo mmezichukua za awali za kumhudumia huyu Mtanzania mwenzetu, kwa maana ya kupata vile vipimo na tuweze kujua ni nini ambacho kinamsumbua. Nimezungumza na ndugu yetu, ananiambia hana baba, lakini ameteseka na ugonjwa huu kwa zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo pengine nitumie nafasi hii kuwaomba Watanzania, ambao Watanzania nafahamu Watanzania ni watu waungwana, hawawezi wakamuona mwenzao anakufa kwa sababu ya kukosa huduma. Lakini si tu Watanzania, hata serikali yangu ya awamu ya 6 inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Niwaombe mawaziri wetu wanaohusika na afya, lakini hata Mheshimiwa Rais na Watanzania wote kwa ujumla, tumsaidie ndugu yetu. Hana msaada wowote. Anaambia na mama hana mke, hana watoto, hana baba, yuko mjomba wake tu huyo hapa ambaye ndio yuko naye siku zote. Kwa hiyo mimi niwaombe sana Watanzania, sana sana, endapo daktari mtakapopata kwamba tatizo haswa ni nini na ni kiasi gani pengine kitahitajika, niwaombe mimi binafsi na familia yangu tutafanya kile ambacho tunaweza, lakini pia niwaombe marafiki zangu, lakini na wananchi wa manispaa ya Kinondoni na Watanzania wote kwa ujumla, kwa utaratibu ambao utakuwa umewekwa na aidha na hospitali ama familia, tuungane kwa pamoja tumsaidie ndugu yetu. Inatia uchungu na inaumiza, lakini tufahamu sisi sote ni binadamu. Sisi sote ni binadamu. Na napenda kusema kila siku, wewe unayofikiri una changamoto ni kwamba hujakutana na mwenzako mwenye changamoto. Yaani ukikutana na mwenzako, mshukuru Mungu na useme wewe uko vizuri kuliko mwingine, kwa sababu kuna wengine wanapitia magumu, hawana hata pa kukimbilia. Huyu Mtanzania mwenzetu amekimbilia Muhimbili, na mimi kama kiongozi nimekuja kuungana naye na wakimbilia Watanzania na serikali yangu iweze kumsaidia. Asanteni sana Dokta, nawashukuru sana. Asante.
Kwa majina naitwa Dr. Rachel Mhavile, ni mkurugenzi wa huduma za upasuaji. Niko hapa na naibu mstahiki meya kwa niaba ya Profesa Mohamed Janabi kuongelea kuhusiana na ndugu yetu Karume A. Karume. Amekuja, tumempokea hapa toka Jumamosi na kwa kweli anaumwa, lakini kama hospitali kwenye hatua za awali vipimo vyote alivyofanyiwa vya kuweza kujua shida ni nini hasa na upasuaji wake utaendaje vimekwisha fanyika. Kwa hiyo hapa tulipo sisi ni kwamba tunasubirishia majibu ya hivyo vipimo ambavyo amefanyiwa, lakini na kwa maumivu ambayo anayapata tunampatia tu dawa za maumivu kwa sasa ili kuweza kumtuliza wakati tunasubiri tuweze kujua tunaenda namna gani. Asanteni.
Mi kwa jina naitwa Salm Ahmad Idobelele, mzaliwa wa Lindi. Nashukuru tu kwa ufupi kwa Watanzania kwa ushirikiano wanaoleta, na ninaomba wazidi kuleta ushirikiano zaidi ili nipate huyu kijana wangu apate huduma. Kwa kweli tumetatizika kiasi cha hali ya juu sana mpaka tunafikia hatua hii ya kuwaomba Watanzania, watumishi wa serikali, matajiri na rais pamoja na mawaziri na wote kwa ujumla bila kubagua. Nawaomba zaidi zaidi msaada wao ili kijana apate ahueni, kwa sababu hana tabasamu ya maisha, kwa sababu hana mtoto, hana baba alipo pale, hana mke, yupo yupo tu, na mimi ndo nimesimama kidete Kumsimamia, sio kumsaidia kwamba nina uwezo, la. Msaada wangu mimi ndio kama hivi, kuombaomba tu kwa Watanzania ili aweze kupata huduma stahiki. Sina la ziada tena.
Kwa jina naitwa Karen Mgonja, mwanachama wa DSPC Dar es Salaam Press Club. Sisi ni waandishi wa Dar es Salaam, tukajichukua sisi wa karibu tukaenda kumuona. Tulipomwona kwanza tulisikitika sana, yani tuliumia. Hatukuwa na uwezo wa hela, lakini tulijichanga tunavyojichanga, tukamchukua tukampeleka Temeke, tukawasiliana na uongozi, matokeo tukamleta hapa Muhimbili. Kwa hiyo tunaomba Watanzania waendelee kumsaidia huyu kaka, ana maumivu makali sana. Yani yale maumivu ukimuona wakati anaugulia, yani wewe lazima utaumia. Asanteni.
KM Online TV.